Bwana Yesu asifiwe sana. Tena na wasalimu katika jina la Yesu. Kipindi hichi ni cha ndoa na Mungu, na tulishaanza kuhubiri habari ya mambo haya ya ndoa na Mungu. Ndoa, nataka nielezee kiufupi kwamba mwanzilishi wa ndoa ni nani, na nitaelezea nini maana ya ndoa. Watu wengi huzani kwamba ndoa aliyeanzisha ni mwanadamu, au ndoa mwanzilishi wa ndoa ni wajanja fulani walitokea duniani wakabuni mambo ya ndoa. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Tunapozungumza mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, ukisoma ile niliyosoma muda ule, kitabu cha Mwanzo ile 2:18, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, naye nitamfanyia msaidizi. Umeona, anasema yeye kwamba ndiye mwanzilishi, anajieleza hapo kwa maana Mungu akaona si vema Adamu awe peke yake, maana yeye ndiye akampa Hawa na akamfanyia Adamu. Adamu alimfanya mwenyewe, aliyemfanya Hawa ni yeye mwenyewe. Kwa maana mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, si mwanadamu. Na tunataka tuangalie vitu kadha wa kadha hapa. Tunaweza tukaona elezea habari ya ndoa. Kwa nini nafundisha ndoa? Nafundisha ndoa kwa sababu uharibifu mwingi umeanzia kwenye ndoa. Na hata leo watu wanakemea habari ya mashoga, wanakemea habari ya usagaji, lakini chanzo kikuu cha hayo huo ushoga na usagaji umeanzia kwenye ndoa. Umeanzia kwenye ndoa. Na nitakuja kuelezea kwa nini naelezea haya mambo, kwamba kwa nini ushoga na usagaji umeanzia kwenye ndoa. Sasa mimi nataka nielezee nini maana ya ndoa. Sielezei leo nini maana ya usagaji wala leo nini maana ya ushoga. Naelezea nini maana ya ndoa. Biblia inasema ndoa ni muunganiko wa jinsia mbili, yaani jinsia ya kiume na jinsia ya kike, na hao watu wawe watu wazima waliothibitika ile miaka ya kiserikali. Huku Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Warumi 13 inasema hivi kwamba mamlaka iliyowekwa duniani imewekwa na Mungu. Unaweza kusema kwa nini anasema miaka iliyowekwa na serikali? Ndio utakutana hapo katika Warumi 13 mstari wa kwanza anasema mamlaka iliyowekwa duniani imewekwa na Mungu. Kwa maana naelezea habari ya kwamba mtu aliyefikisha umri unaostahili wa miaka 18, huyo ndiye anastahili kuoa na kuolewa. Sasa ndoa ni muunganiko wa jinsia mbili tofauti na watu wazima, na hao ndio wanaweza kuwa wanandoa. Sasa sio muunganiko wa mwanaume kwa mwanaume, sio muunganiko wa mwanamke kwa mwanamke, no, muunganiko wa mwanamume na mwanamke, yani jinsia mbili tofauti. Na hizo jinsia mbili tofauti ndizo ambazo, yani akiwa ni mwanamume na mwanamke na waliofikia kiwango cha umri, hao ndio wanaitwa wanandoa. Wanaitwa wanandoa. Wanandoa na ndoa ni serikali ya kimbinguni ambayo imeaminiwa na Mungu. Tunakuta katika serikali iliyoaminiwa mbinguni hapo awali ni serikali ya ndoa. Ikaaminiwa inaweza kuleta mawaziri na maraisi na waimbaji na wahubiri na maaskofu. Hiyo ni taasisi ya kuheshimika, ndoa. Sasa huko ndiko kulikosababisha watu kwa sababu ya kukosa maadili, ya kukosa mafundisho, ya kujua ndoa mwanzilishi wake ni nani na sisi tufanye nini basi kama mwanzilishi wa ndoa. Iweke vizuri simu hiyo, imekaa vibaya. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Na kama mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, tufanye nini? Tusimame, tufanye nini? Mama anatakiwa kusimama kwenye wajibu wake kama mama, na baba anatakiwa kusimama kwenye wajibu wake kama baba. Na kila mtu ajitambue, mke ajitambue na mme ajitambue. Biblia inaeleza bustanini pa Eden, bustani ya Eden, kwa maana mme huyu alifika sehemu Alijitambua kwamba ni baba, lakini Hawa hakujitambua mpaka inafika sehemu shetani anamuingilia, anaharibu mahusiano kati ya wao na Mungu. Mahusiano yao yeye na mume wake wanaharibiwa kwa sababu ya kukosa mwelekeo, ya kukosa network ya ndoa. Ndoa nyingi zimepotea network saizi. Ndoa nyingi, nyingine inasoma Emergency, nyingine inasoma Vodacom, nyingine inasoma Emergency, nyingine inasoma Vodacom. Sasa hizi ndoa haziwezi kuelewana. Hawa watu hawawezi kuelewana, hawawezi kufika mbali, kwa sababu jua kabisa wewe ambaye unahangaika ndoa yako ya moto hii ina shida, ina tabu, ina mikiki mikiki, lakini mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Mwanzilishi wa ndoa hiyo ya kwako wewe, hata iwe ya kipagani, iwe ya watu waliookoka, lakini mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, na yeye ndiye anothibitisha kwamba hawa ni wanandoa. Sikiliza, unaweza kujiuliza, mimi sijaokoka, nitakuwaje ndoa yangu mwanzilishi ni Mungu? Mwanzilishi ni Mungu kwa sababu kinachounganisha ndoa kwamba hawa ni wanandoa ni tendo la ndoa. Yaani unaweza kuwa ni mlevi, ukawa ni mzinzi, ukawa ni jambazi, ukawa ni mwizi, kibaka, au ukawa ni mtu mwema ukawa kanisani, lakini inathibitika hiyo ni ndoa kwa sababu kinachounganisha ndoa ni tendo la ndoa. Na hilo ndilo linalohalalisha kwamba hao ni wanandoa. Ndio unaweza unakuta kiserikali ukikaa na binti ndani ya miezi mitatu, ukikaa na binti miezi mitatu, huyo ni mke wako halali. Huyo ni mke wako halali. Sasa jua kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you na kupenda sana. Naitwa Pastor Nyundo, naitwa mchungaji Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu, mhubiri, na sio mhubiri tu, na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unaweza ukaingia kwa YouTube, ukasubscribe, ukalike na kucomment. Endelea kunifuatilia. Tutaenda kwenye kipengele cha tatu, kitakuwa kinaelezea mambo mengine pia, kujua aina za ndoa. Tutaangalia huko aina za ndoa, kuna aina ngapi za ndoa. Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. Amen.